Asante ndugu zangu, habari za asubuhi. Naitwa Kasim Mfaume Jakaya. Ile sio biashara, ni ukosefu wa ajira na ukosefu wa kutafuta kazi ya kufanya. Mimi nina ushuhuda wa waokota chupa, mimi wamenitia hasara, wamenitia hasara ya viatu pea mbili. Kitendo cha mimi kuamka tu kuelekea kuswali alfajiri, nikaacha geti lile wazi, narudi mwenyewe nishajiandaa kutoka, nataka nivae, nakuta pea mbili hakuna. Nimezitafuta vya kutosha, na bahati nzuri kuna hawa waokota chupa mtaani na hivyo vitu chakavu huwa wanajua fulani anaamka saa ngapi na anakwenda wapi na anatumia dakika ngapi mpaka kurudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya wiki nzima yule bwana akawa haonekani. Nikaja kukutana naye stendi siku moja, nikamwambia kaka, asante, nimeona kazi yako, mimi nakuomba tu mtaani rudi tena, kwa sababu tushaweka chupa nyingi na waga tunamhifadhia kwenye mfuko wa taka nje, lakini zile hazikumtosha, akaenda kuchukua mpaka viatu, mabeseni ya kina mama uani wanaofulia wanaokota. Kwa hiyo kuna miaka iliyopita manispaa jiji la Dar es Salaam liliweka madustbin ya aluminium yale. Nakumbuka la mwisho kabisa wamekuja kulikata Magomeni Mapipa. Na hao wanaokata ni wale wakazi wa karibu na yale maeneo. Hapa Msimbazi kuna moja pale na Grey. Kuna mama alitumbukia pale mjamzito. Walitoa kabisa lile chemba. Na shauri hao watu wakikamatwa, kuanzia yule anayekwenda kuuza na yule mnunuzi, hawa wote ni wahujumu uchumi, wachukuliwe sheria kali ili tatizo lisiendelee tena kuwepo. Asante.